Katika mwaka wa fedha ujao 2024/25, wizara kupitia idara na taasisi zilizo chini yake itatekeleza vipaumbele 6 ili kuboresha utoaji wa huduma za maendeleo na ustawi wa jamii. Navyo vipaumbele hivi ni kama vifuatavyo: kukuza ari ya jamii kushiriki katika kupanga na kutekeleza miradi ya maendeleo iliyoibuliwa ngazi ya msingi. 2. Kuratibu afua za kukuza usawa wa kijinsia na kutokomeza vitendo vya ukatili, uwezeshaji wanawake kiuchumi, upatikanaji wa haki, ulinzi na malezi chanya ya watoto. 3. Kuratibu na kuimarisha utoaji wa huduma za msingi za ustawi wa jamii. 4. Kutambua, kuratibu na kuendeleza makundi maalum wakiwemo wafanyabiashara ndogo ndogo. 5. Kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika taasisi na vyuo vya ustawi na maendeleo ya jamii. Na 6. Kuimarisha ushiriki na mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza vipaumbele vilivyoainishwa, wizara kwa mwaka 2024/25 imekadiria kutumia kiasi cha shilingi bilioni 67 milioni 905 laki 259. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 47 milioni 487 na elfu 79 ni fedha za matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 21 milioni 650 laki 426 ni fedha za mishahara na shilingi bilioni 25 milioni 836 laki 653 ni fedha za uendeshaji wa ofisi. Aidha, shilingi bilioni 20 milioni 418 laki 180 ni fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 18 na milioni 25 laki 673 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 2 milioni 392 laki 5 na elfu 7 ni fedha za nje. Baadhi ya maeneo yaliyotengewa fedha kwa mwaka 2024/25, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pamoja na eneo la kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi, kiasi cha shilingi bilioni 3.2 zimetengwa. Katika eneo la kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, shilingi bilioni 3.15 zimetengwa. Katika eneo la kutambua na kuratibu shughuli za kiuchumi za makundi maalum hususan wafanyabiashara ndogondogo, kiasi cha shilingi bilioni 10.5 kimetengwa kwa ajili ya kutoa mikopo yenye masharti nafuu ili kuongeza mitaji na kuboresha shughuli zao kiuchumi. Kwenye eneo la huduma za ustawi wa jamii na watoto kwa ujumla wake, shilingi bilioni 1.2 zimetengwa kwa ajili ya kuwezesha utoaji wa huduma za marekebisho ya tabia kwa watoto waliokinzana na sheria, kufuatilia utoaji wa huduma katika makao ya watoto, vituo vya kulelea watoto wadogo mchana na watoto wachanga, kukarabati shule ya maadilisho ya Upanga na Mtwara na kuendeleza ujenzi wa mahabusu ya watoto Mwanza. Katika eneo la ustawi wa wazee wasiojiweza, shilingi bilioni 1.06 zimetengwa kwa ajili ya kuwezesha utoaji wa huduma katika makazi 13 ya wazee. Kwenye eneo la taasisi na vyuo, kiasi cha shilingi bilioni 2 kimetengwa kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa mijengo na miundombinu katika taasisi ya jamii ya maendeleo ya jamii Tengeru na vyuo vitatu vya maendeleo ya jamii Uyole, Rungemba na Buhare. Kuhusu eneo la uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali na shughuli zake zote, tumetenga shilingi bilioni 2.5. Katika eneo la maendeleo ya jamii tumetenga kiasi cha shilingi milioni 826.1 kwa ajili ya kutekeleza kampeni ya kitaifa ya kuamsha ari ya jamii kuhusu ujenzi wa nyumba bora za gharama nafuu kwa kutumia teknolojia rahisi na kutekeleza mpango wa taifa wa kuhamasisha na kusimamia maendeleo ngazi ya msingi kwa mwaka 2022/23 mpaka 2025/26, tunaita bottom up, katika mikoa 26 ya Tanzania bara. Katika eneo la ufuatiliaji na tathmini, shilingi milioni 150 zimetengwa kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa mipango, programu na miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika taasisi, vyuo na vituo vya ustawi wa jamii vilivyo chini ya wizara.